Namalizia kabisa mara 30. Alafu namalizia kabisa kwamba umebeba kombe la Golden Leaf. Na hizo mwenyewe unazionaga helikopta tu zikiwa zinapita kwenye anga za Interpol. Lakini leo umeshuhudia helikopta ikiwa uwanja wa Taifa. Yaani umeiona karibu. Ni jinsi gani kwamba kombe lile lina thamani. Sisi tubebi makombe ya miamala sisi. Sisi tunabeba makombe ambayo yanatoka benki shehe. Kwa hiyo ukizungumzia mabingwa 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 ndo sisi hao. Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ubingwa, poleni. Hata nafasi ya pili mnaishindwa, poleni. Na hamtuwezi, poleni. Tukutane msimu ujao, poleni. Sasa mkakoje mkalaleni. Mabingwa mabingwa mabingwa. Kwani jani ni hatari. Na ndio maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wale wanaozurura mjini wamebaki kaptula. Sasa hivi wamehama mji. Wako nani Arusha. Lakini helikopta ile nimeongea na pilot. Anasema kabla hajaja hapa, anasema aliwafuata kule kule Arusha. Ameenda kumuonyesha Saido kwamba umepishana na gari la mshahara. Angalia Mzize anaenda kuangalia kugusa kombe la Golden Leaf. Tangia ameenda Saido kule, hajui hata kombe la NBC lipoje. Uongo? Tangia ameenda kule Saido anajua kombe hili. Hamna. Mtoto wa Mudi sana sana ile kombe la miamala la Voda lile. Lakini kombe la NBC mtoto wa Mudi alisikia kwa Yanga tu. Na ndio maana wameona aibu, wameenda kwenda kujificha Arusha. Kwa watu waambie kukimbia huko, waambiani sio kukimbia mji, waambie wakimbie mpaka nchi wahame kabisa wasiwepo. Alafu kitu kingine, unaona ile buti la kutupa na kuparama, mwambieni Faisali kiatu chake. Faisali, maana yule mtoto anakuwa king'ang'anizi kama luba bwana. Mwambieni huyu mwamba atabaki kuwa mwamba tu. Unamwona huyu? Blockbuster one missile Aziz Ki. Kwa tuambieni mtoto Faisali, ninasikia kanunua mechi huko. Nasikia akapata vigoli viwili. Kwa mwambieni Aziz Ki ana assist kama kifulu fumbi. Kwa hiyo tuambie kwenye mechi ya tarehe 28 tunapokwenda kuhitimisha ligi kuu, mwambieni hata akienda kufungamana kimagoli, huyu mwamba ana assist kama kifulu fumbi. Kwa hiyo mimi nakubali Aziz Ki anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Leaf. Kama Faisal anataka kiatu, mwambie rais wa yote Tanzania amemwandalia bonge la buti. Unaambia ile buti unaambia linazoa mpigili zote za barabarani. Mwambieni kama anataka kiatu chake, mwambieni aje abebe. Na nitamtafuta siku mbili hizi. Kama asipoonekana, kuna mechi ya finali tunakwenda kumuonyesha Azam, tunakwenda kumnyoa kule Zanzibar kule. Yule mfunga madishi yule, tunakwenda kumuuliza pointi tatu alizibebaje Benjamin Mkapa. Nitakapomgaragaza yule. Yaani namnaye mimi. Kwa mwambie Faisali, kama anataka kiatu, mwambie rais wote Tanzania, buti lake la kutupa. Unaambia hii inaitwa ndopa. Zamani tuko nyumbani kwa tunaita ndopa hii, ndopa hii. Mwambie aje abebe ndopa hii hapa. Tena alivyokuwa mdogo anaitwa Feitoto. Sasa yule anaingia mzima mzima huko. Mimi na roho nzuri jamani. Mimi rais wewe jamani. Mimi nikifa siozi ndugu zangu ni. Bwana mimi nikifa mimi siozi. Faisali buti lake la kutoa la kwake hili. Tena na mwili alivyokuwa mdogo mdogo anaingia mzima mzima humu. Kwa hiyo waambieni. Naweza nikasema kwetu sisi kwa sababu tulikuwa tuna kikosi bora kwamba sisi kwetu ilikuwa ni unafuu. Hali mbaya kwa wale wenye kikosi kibovu. Yaani ninaposema wenye kikosi kibovu, mtoto wa Mudi na yule shoga yake Azamu. Hao ndio msimu wao ulikuwa mbovu. Kwa sababu mimi ligi nishamaliza. Sasa ligi inayoendelea ni kuna vita kali kweli kweli, nafasi ya pili mtu na shoga yake, tatu na pili, hao ndio na vita kali. Unaona Azamu kashinda, mtoto wa Mudi kule kashinda. Ila mtoto wa Mudi anashindwa kutoka hapa kuitwa tatu aitwa pili. Kutokana na Azamu ana magoli mengi, ana magoli kama kifulu fumbi. Sasa mtoto wa Mudi haelewi msimu huu. Atakuwa tatu mwanzo mwisho ama yule Azamu atakuwa pili mwanzo mwisho, sijajua sasa. Ila mimi huku na mimi huko siwaingilii. Huu ugomvi wa wauzaji watupu wafanya biashara mwene kiwanda mwene. Kwa ile vita tunawaachia wenyewe waungwane. Sisi ligi tushamaliza. Na sasa hivi unaona hanikiza tu hivi. Yaani sasa tunakuja kuangalia mazoezi ya kuelekea Zanzibar. Tunapanda magoti tunamfuata yule mfunga madishi Azam. Tunataka tukamuulize pointi tatu alizibebaje. Na tunasema chochoro hili apitaje. Akipita tunaona na nini? Lina mashine, lina mayai ya tumbo. Akikatiza tu. Unasema watu hawaangalii kujaza Uwanja watu wanaangalia kwanza furaha tuliokuwa nayo sasa.
Huyu alikuwa anataka dakika 5, tukate tuondoke.
Waulizeni waliojaza uwanja huko Arusha kwanza wanagombea nini? Wameenda kuumiza viwanja na nyasi za watu.
Huyu tayari alikuwa anatafuta dakika 5, alikuwa anataka dakika 5.
Yaani mimi ningekuwa labda na mamlaka ningesema wazururaji wote wakamatwa wawekwe Segerea. Hivi mtoto wa Mudi akiona anazunguka bila kaptura anagombea nini katika nchi hii?
Ah, yani mimi ndio nilimwambia nyie kwani watembei.
Amebaki uzururaji tu. Kwa hiyo sasa tunaondoka na halafu, waandishi wa habari, waambieni watoto wa Mudi, waambieni watoto wa Mudi tunawakaribisha kesho kwenye supu.
Inatosha, inatosha.
Bwana, tumesikia kwanza hii. Waambieni watoto wa Mudi, maana wale ni walafi wale. Waambieni kesho tunawakaribisha makao makuu kule, kuna ng'ombe 300 wamedondoka kule. Ng'ombe 300. Tulivyomkunguta tano hapa, tulichinja ng'ombe 200. Tukajipa sheria kwamba kwa sababu tumeliomba goli 5, kila shabiki wa Yanga atakuwa anapewa vipande vitano vitano kujikumbusha goli 5. Watoto wa Mudi hata walikotokea na bakuli zao, tukawa wajazia bakuli nyama 10 10 watoto.